Kamwe nilivyopata simu ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu na rais wa Yanga Engineer Hersi, akanambia, Mheshimiwa DC, tunataka kufanya jambo kubwa wilayani kwako, unaona ni wapi panafaa? Basi tukashauriana, kwa sasa hivi imeshajengwa ghorofa moja imeisha, mtaiona. Sasa tunaenda ghorofa ya pili. Walikuwa wakiishi mazingira ambayo sio rafiki, na serikali tukaamua kusitisha madrasa kwa muda ili tuwaboreshee, tuwekee mazingira mazuri. Sasa nilivyoona na nilivyopokea wito wa sadaka kutoka katika uongozi wa management ya Yanga, kwa kweli mimi naomba kwamba timu nyingine ziige mfano. Kiuchira Rimba, ninachokipata nagawana na wenzangu maskini zaidi yangu. Yanga amefanya tukio kubwa sana lenye upendo sana, na naombea, na hizi baraka ndo zinanipelekea kila siku Yanga kuendelea kuongoza ligi na ushindi mkubwa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anaona kazi kubwa mnayoifanya, lakini Yanga mmekuwa bega kwa bega na rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali anayoongoza. Umeona Mheshimiwa Rais amefuturisha Zanzibar na nyie leo mnafuturisha Kiluvya. Mnayaishi, mnayaenzi na kuyatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Kisarawe tunawapongeza sana na kuwashukuru. Na nilikuwa namwambia kakaangu Engineer Hersi kwamba sasa ni muda wa Yanga kuwekeza. Tuwe na mashamba ya kilimo, tulime vyakula vyenye kujenga nguvu, tufuge, tuwe tunakunywa maziwa yetu. Siku tunachinja ng'ombe pale Msimbazi nani Jangwani, basi tunachukua na maziwa yetu tunakunywa pale. Njooni tuwape mashamba mlime. Matrekta yapo Mheshimiwa Rais ameleta. Vijana tunajua Yanga ina timu ina vijana wengi sana. Ni fursa, sio kulima tu. Mnaweza mkapanda mazao ya biashara na inawezekana. Na hapa ni kilomita 26. Mtu mwingine anajua kwamba Kisarawe ni mbali sana. Kisarawe ni karibu. Na tuna reli tatu, tuna reli SGR, tuna reli ya kati na reli ya Tazara. Zote ziko kutoka airport kilomita 15. Kwa hiyo hata ukishuka kwa ndege kakangu hapa ni karibu, umeona. Ni barabara vizuri sana mandhari. Kwa hiyo niwapongeze sana Yanga, nikushukuru sana kakangu. Kwa kweli iftari ni nzuri, imeandaliwa ya kutosha na maandalizi yametosha, na sasa hivi timu yangu imeshatoka na nyingine imetoka hapa kule, wanasubiri kwa hamu. Na mimi niliambiwa nakuja na watu wa kutosha. Kwa hiyo najua mengi tutaongea kule kwenye sehemu ya tukio letu kubwa zuri, ni upendo. Naendelea kushukuru Yanga sana. Mwenyezi Mungu aongezee sana maradufu. Na mshukuru sana kakaangu Engineer Hersi pamoja na nyewe wasaidizi wake. Amekuwa ni mnyenyekevu na ni mtiifu, ana moyo wa upendo usiokuwa na mfano. Na timu nyingine ziwe mfano kama huu, kuona kwamba wakati kama huu dini zetu zote mbili zimefunga, basi kile kidogo unachokipata unagawana na wenzio na wajali vijana wetu, na watafarijika sana. Na ni kila mtu amenitafuta, naomba nishiriki leo nile iftari na Yanga. Sasa ikabidi nikamwambia bwana, ni kadi kupunguza. Sasa nikaona hata yale matarajio yenu, na nimeona ni jinsi gani Yanga inapendwa. Niliweka status, niliweka kwenye Instagram yangu na status. Kwenye WhatsApp nina watu 286. Kwenye DM yangu ya WhatsApp ni watu wengi sana. Tena kuna mtu mmoja ananiambia, bwana, nimepanda train natoka Dodoma, mimi nifike tu nishikane nao mkono Yanga hata nisipokula. Nikasema basi karibu, najua atakuwa ameshafika. Kwa hiyo watu wana mapenzi na timu yetu. Tuendelee kuonyesha umoja na upendo. Yanga ndo baba wa taifa hili. Yanga ndo imekuwa mfano kwa timu nyingine. Na ameendelea kusimamia management vizuri, utulivu uliopo kwenye timu yetu. Mungu awajalie sana. Na cha kufurahisha, mtakutana na kiongozi mmoja mkubwa sana huko, na yeye ameniambia na mimi nitakuja tu kuonyesha mapenzi kwa Yanga yangu. Ni mtu mzito mzito kweli kweli. Kwa nafasi yake nikamwambia, wewe tusubiri pale kwenye gari, tutakuja na viongozi. Kwa hiyo nikaribisha sana kaka. Lakini wanasema mtembea bure si sawa na mkaa bure. Nimekuandalia kambuzi kadogo kama zawadi. Kwa tunataka tukupe mbuzi, mihogo na korosho. Korosho zina kazi yake kwa ajili ya mama kule nyumbani. Na mihogo ni rutuba nzuri kwa sisi wanaume.
Hata mimi nimekula sana mihogo, nimetoa mtoto chombo kweli kweli, hendi sawa. Kwa hiyo nawashauri na vijana wenzangu tule mihogo sana. Kwa hiyo utakuandalia kwa paketi. Leo utapata mbuzi yupo, korosho ziko njiani zinakuja na mihogo nafikiri naye Mungu akijalia, baada ya wiki 2 utaona pale nyumbani mabadiliko kwa mama. Na mheshimiwa Engineer S naye nataka tumwandalie mbuzi, mihogo na korosho. Sasa kwa kuwa hayupo, tutamsubiria akija kwenye mama, tutamkabidhi naye. Sisi tunafuga na mbuzi wetu hawachomwi sindano, ni natural, ni wazuri sana. Tunafuga na kuku wengi sana wa kienyeji. Ukisikia kuku wenye hips wanapatikana hapa Kisarawe. Baada ya kusema hayo, Mungu akubariki. Tutakutana na kamati ya ulinzi na usalama, wapo wakilishi hapa, tuko na DSO, OCD na wengine. Kwa hiyo naamini shughuli itakuwa nzuri ya kistaarabu. Chakula kwa kweli, kutokana na bajeti mliyoleta, chakula ni kizuri cha uhakika, na tumeruhusu watu wanaweza kuchukua take away ili utakapokuwa unakula unaishangilia jinsi Yanga ilivyo nzuri inavyojali watu. Baada ya kusema hayo, nikukaribisha kama una lolote la kusema kakaangu. Sasa tunahamisha system
Awali ya yote kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuendelea kutujalia afya njema, kutoa baraka ya uhai, na leo ametukutanisha hapa, ukatupokea na ukatupa nafasi ya kuja kushiriki kwenye sadaka hii na wenzetu wa huku. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa fursa hiyo. Umezungumza mengi na ni mazuri na ni kweli. Kisarawe bwana sio mbali. Ukiwa huko Dar es Salaam kule unaweza kuhisi ni mbali sana. Na hata wakati sisi tunaanza safari na ndugu zetu waandishi wa habari ambao tumekuja nao huku, tulikuwa tuna makadirio ya safari kidogo kama itakuwa ndefu. Lakini tulivyokaa njiani tumefika kwa uharaka, barabara ni rafiki, lami imetandikwa mpaka hapa tumefika, mazingira ni mazuri kabisa. Kwa naamini sisi ambao tumekuja hapa wote, sisi viongozi wa klabu ya Yanga na waandishi wa habari ambao tumekuja hapa, tutakuwa ni mabalozi wa kwanza wa kuelezea yale mazuri ambayo tumeyaona tukiwa tunakuja kwenye shukrani, na yale mengine ya kuzungumza tutakwenda kuyazungumza kwenye tukio lenyewe kule.
kwenye tukio.
Mwisho ni kushukuru kwa zawadi hizo ambazo umetuandalia, zawadi hiyo ya mbuzi, korosho na mihogo. Na mimi nikuhakikishie mheshimiwa, kama ambavyo umenisisitiza kwenye matumizi, zitatumika ipasavyo. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tuko tayari sasa kwenda kwenye tukio lenyewe.
Nikutambulisha tunaye mkurugenzi, tumefika, tuko naye, tutaongozana naye, yeye ndo mwenye halmashauri, tunafanya naye kazi vizuri na wengine ndo wanasogea.
Ndio. Ndio. Sahihi kabisa.
Na nikuombe tuchukue kama dakika 10 15, management timu ina uongozi wanasogea, alafu baadaye tuanze safari yetu, sio mbali, tutaenda na mkitoka kule mnapitia moja kwa moja kule,
Sawa sawa, kuna shida mheshimiwa. Sawa, kuna shida mheshimiwa.
mtanyosha tu moja kwa moja, ni lami tu mpaka mnarudi Dar. Kwa hapa kidogo ndo tutapita kwenye kama Karafu Road. Kwa hiyo Kisarawe ni nzuri hata kwa wawekezaji, nilikuwa nasema tunaweza tukaangalia. Tumejenga hapa uwanja kwa ajili ya mazoezi hapo jeshini. Nafikiri Mheshimiwa Rais atakapokuwa amekuja atawatembeza. Wakati mwingine huwa mnakuja kufanya huko mazoezi.
Sahihi.
Ni kwa mazoezi ya Yanga huko na timu nyingine ni pazuri sana. Kwanza hali ya hewa ni tulivu.
Tulivu sahihi.
Lakini pili, kuna milima, mabonde. Ukipanda kule Dar es Salaam unaona Dar es Salaam view point pale Pugu Kazi Mzumbu. Alafu tuna sehemu nzuri sana kwa ajili ya watu kutulia, utulivu. Tuna lodge nzuri sana humu msituni, na hapa jeshini wamejenga restaurant nzuri sana, waweza kufanya mazoezi baadaye wanatulia pale jeshini. Tunataka Kisarawe nani hosteli za wachezaji. Sisi mkija kuwekeza tunawapa maeneo, kwa sababu Yanga ni moja ya timu muasisi miongoni mwa timu za chimbuko la nchi hii. Kuwapa eneo Yanga sio dhambi. Unajua mtoto kwa baba kupata kitu sio mbaya, na mimi ni mdogo kiumbo kwa cheo nikitamka unapata.
Sio mbaya, shukrani. Ni kweli.
Nikisema napewa, na mkurugenzi pale anasema mkuu, nimepokea kwa maelekezo tayari. Kwa hiyo njooni, mkijenga huko hata hoteli yenu wageni wanakuja, ni pazuri sana.
Shukrani sana. Pazuri sana.
Na ujenzi wa Kisarawe ni rahisi sana kwa sababu mchanga upo hapa hapa, simenti ipo hapa hapa. Mkoa wa Pwani ndio tunaongoza kwa viwanda vyote.
Unaweza ukamaliza ujenzi kwa kila kitu unapata hapa, labda tu mabati ndio tunaenda tukanunua Ilala, lakini nondo, simenti, vioo, vigae vyote Pwani tunajitosheleza. Ni rahisi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo karibuni sana. Lile ambalo mnaona mnahitaji tusaidiane, karibuni muda wote.
Shukrani sana mheshimiwa.
Na nyie bado ni vijana, unaweza ukawa na dini yetu inaruhusu mmoja akaishi kule, mmoja anakaa huku.
Aishi Kisarawe.
Wenyewe sio wanaonana
Kwa sio wanaona naona.
Kwa hiyo karibu sana. Kwetu sisi tumefarijika sana.
Shukrani sana. Shukrani sana mheshimiwa.
Mungu awabariki sana. Tunaombea, naamini kwa hizi baraka za wanakisarawe na hii iftari, hakuna mtu atakayechukua kombe mwaka huu. Mwendo ni ule tofauti na Yanga.
Inshallah. Inshallah.
Na sisi tunaombea sana.
Inshallah. Inshallah Mungu atujalie kheri.
Basi mkurugenzi, una lolote kabla nasubiria kanzu yangu amenipatia?
Lolote moja kweli mkuu, ni wapongeze Young Africans, wanafanya kazi nzuri. Wana timu nzuri, inafanya vizuri. Nimpongeze ALLY Kamwe, ni meneja habari mzuri wa Yanga. Ushauri kwao sasa, mlichokifanya leo, hebu kifanyeni mkiwa pamoja na Simba.
Ndio. Naam?
Mkifanye mkiwa pamoja na Simba, mshirikiane.
Hebu nichukulie simu yangu.
Yaani hii jambo la leo la iftari kwa Kisarawe, sio eh?
Iko pale nje.
Jambo zuri sana, jambo zuri.
Sana.
Na bahati nzuri mkuu, ALLY Kamwe na Ahmed Ally marafiki sana.
Naam.
Sasa fanyeni pia kwa pamoja, yaani ule utani wetu uwe ni utani wa jadi, sio utani wa
Sawa sawa.
Unajua mwenye hela wa foki foki ni vitendo tu.
Sahihi kabisa.
Leo tunakula huko vitu ambavyo ni ya kuna mbuzi, kuna nini pale, kuna nini. Nao wafanye vitu kama hivi.
Mkurugenzi ameshauri tushirikiane, tuje kwa pamoja.
Tushirikiane, lakini wana hela ya kushirikiana? Ni ngumu sana mimi useme nishirikiane na Bakhresa, sina kitu na maneno. Unaweza akasema weka tano na huyu tano zipo.
Basi vitu tutawaalika wakati ujao tutawaalika inshallah.
Tualike tuende nawe, kwa sababu nyie ni wa vikongwe na ni waasisi. Tuwabebe kama wajukuu ili na wao angalau tuwavutevute huko, kwa sababu nyie mambo yenu tunaona hela inaongea, huwa haiongelewi.
Sahihi kabisa. Sahihi basi.
Unajua hela sio kama mahubiri ya kampeni za CCM. Tunaona je, tumesema bana shilingi ngapi hii hapo, mambo yameendelea.
Yeah. Nyumba imekwenda.
Hela inatolewa tu, wekeni vitu vinaenda mezani. Kwa hiyo
Basi tunakushukuru.
japo ataona kama nimewashambulia, lakini ukweli ndio huo.
hela iongee.
Mwenye hela ataonekana mwenye hela, na asiye na hela matendo yanaonekana.
Basi bana, mkurugenzi, tumepokea ushauri wako na wakati ujao inshallah tutawaalika. Kwa sababu uzuri tumekuja hapa, kuna vyombo vya habari, maana yake habari yetu itaonekana kwa ukubwa.
Waalikeni.
Kwa hiyo wataona, pengine watatuuliza bwana, mlianzia wapi? Sisi tutawaelekeza na tutashirikiana nao, wala hakuna shida.
Waje. Kuna vituo vya watoto yatima, wanaweza wakaja. Wakanani tu watapata baraka.
Sahihi.
Na hasa kitendo cha Yanga kutoka nje ya mji, tumeona dhamira yenu.
Sahihi.
Dhamira kubwa kubwa sana. Yaani unaona mtu anaposafiri, ukitoka hapo unaenda Serengeti, umedhamiria kweli kuona.